Ya shilingi bilioni 1.
Nani?
Mkude.
Jonas Gerard Mkude, kiungo wa Yanga Afrika.
Hizi habari za michezo.
Wameweka nani upande wa mbele.
Mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi Tanzania.
Hiyo inaingia huko na huko.
Mkude ataka Metri imlipe fidia shilingi bilioni 1, na amesema kabisa issue ni haki za ya picha.
Ndio.
Maka unajua kuna ile image right wanasema. Wewe anamwanga leo brand yako kadiri uchwao unavyokuwepo inazidi kukua. Onesmo Emeran haiwezekani brand yake ifanya mimi tu wewe sio nankula leo nimetoka juzi tu huko chini huko. Huyu amekaa muda mrefu kwenye game, unajua anafahamika sana. Picha yake ikiwepo kwenye bidhaa fulani, inawezekana bidhaa hiyo ikaenda sana kwa sababu yupo nani? Onesmo. Ni kama tunavyoona labda Cristiano Ronaldo yupo kwenye bidhaa fulani, Diamond Platnumz yupo kwenye bidhaa fulani, ni brandi.
Onesmo. Okay.
Sasa Mkude anaonekana picha yake kwa kitumika kwenye baadhi ya bidhaa za Metri nje ya makubaliano. Kwa hiyo ameipeleka kortini. Ni kama yule wa dereva mmoja hivi kwa ndugu abiria alitrend wakati fulani hivi
Kweli nakumbuka eh.
Yule mwanga yule.
alitrend. Sasa kuna kampuni moja ilimtumia yule, nafikiri kampuni sijui ya vitu gani ya usafirishaji sijui ya nini, ilimtumia yule kwenye picha, akaipeleka kortini, ilimlipa kama milioni 150.
Na huo wanalipwa. Na ni kweli kama alivyo, japokuwa watu kuna wengine baadhi wanampondea sana Mkude, wanasema toka ameingia Yanga sio amekuaje na nini na nini, lakini mimi naona ni kweli yuko sahihi kabisa. Kwa makampuni makubwa kama haya ukimtumia yani brand ya mtu, maana yake unatakiwa umlipe. Kwanza mnatakiwa mkubaliane.
Ya sana.
Kama hamjakubaliana una haki ya kumlipa na anapata fidia akifuatilia vizuri.
Makubaliano.
Analipwa kabisa.
Image right ni jambo liko wazi hilo. Jambo liko wazi hilo. Lakini wanaandika mambo matatu kumbeba Dr. Tulia mbio za urais IPU. Kwa msikilize jana anaomba kura shekhe, yale maeneo anayoainisha.
Ndio, ndio.
Kwanza ile CV yake tu imeshiba.
Haya sana. Na kilichonifurahisha pia ni namna ambavyo pia bara la Afrika imeweza kumpokea, pamoja na mabunge mengine ameweza kumpokea na kumsupport sana katika ile IPU, si ndio eh?
Yani mapokeo. Amempokea. Ndio, ndio. Ndio.
Nafikiri inaitwa International ama International Parliament Unit, kitu kama hiki, si ndio eh? Yaani bunge la kama la dunia hivi, si
Kabisa.
Ndio, ndio.
ndio eh?
Jumuiya ya mabunge duniani.
Jumuiya ya mabunge duniani, jumuiya ya mabunge duniani, si ndio? Sasa kwanza namna ambavyo mataifa ya hasa Afrika ameweza kumpokea Tulia, na hata yeye mwenyewe kipindi kile toka anaanza mchakato alisema kwanza hakutarajia, kwa sababu kuna watu wengine aliamini wana uwezo pengine zaidi yake, lakini kwa namna ambavyo alimsupport na kumpokea akapata nguvu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ukifuatilia namna ambavyo alianza kutema cheche kuona namna gani ambavyo akipata nafasi atakwenda kusaiti mambo yake, ataangalia huku na huku, inaonyesha ni mtu wa aina gani, ni mtu mbobevu katika maeneo yake kwa kiwango gani.
Wa aina gani?
Namkumbuka mama, si ni nani yule alipata mambo ya UN haya? Asha Rose?
Migiro.
Migiro.
Yeah, alipata nafasi kubwa sana yule mama.
Sasa ile ilitofautiana kidogo, ile inakuwa sio ya kupigiwa kura.
Ile ya Asha Rose.
Wewe ni uteuzi.
Sio kupigiwa kura.
Aha, ile ni kuteuliwa.
Hii ni uteuzi. Unaweza kaangalia hapa mabonde ukaona huyu tukimteua tukimweka hapa anaweza kusaidia, lakini hii ya unagombea.
Atafaa. Unagombea?
Umeona eh? Uanza na kupitisha alafu kwa sababu kule atakwenda hatakuwa Tulia peke yake, atakuwa na wengine kutoka mabara mengine.
Wanakupigia kura.
Ushanifahamu eh? Kutoka maeneo tofauti. Kwa hiyo lazima kama hivi kampeni, upige kampeni na kadhalika ili uweze kuchaguliwa. Maana washawishi wale waelewe sera zako, wazikubali, alafu wakuchagua kwamba huyu kweli atatufikisha katika nchi ya.